Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa gumzo katika Instagram account ya afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara ni kumposti Fiston Kalala Mayele na kusema kwamba ndio mfungaji bora wa msimu, lakini chini akaambatanisha na mawazo yake ambayo ni tafsiri kwa nini amemuita mfungaji bora wa msimu wa mwaka 2021-2022. Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu: msimu wa mashindano kwa vilabu nchini huanza katika mechi ya ngao ya jamii kama bodi ya ligi ilivyoeleza juzi kwenye press conference yake. Na huo ndio utaratibu wa dunia nzima. Mechi ya Charity Shield ndio ufungua season. Na nchi yetu kuna mashindano makubwa matatu rasmi kwa msimu yanayosimamiwa na TFF pamoja na bodi ya ligi: Ngao ya Jamii, Ligi Kuu na Azam Sports Federation Cup, yani ASFC. Msimu huu ambao unakamilika Jumamosi katika fainali ya Azam Sports Federation Cup umekuwa na ushindani mkubwa hususan kwenye kuwania kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora. Hakuna ubishi, official George Mpole ndo mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC akiwa amefunga jumla ya magoli 17 sambamba na assist 3, huku pia alifunga jumla ya magoli mawili kwenye ASFC. Kwa hesabu hizo, Mpole amehusika kwenye magoli 22 msimu mzima 2021-2022. Tumpongeze George Mpole kwa kushinda tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Mshindani wake wa karibu ni Mayele Fiston ambaye kwa msimu huu amehusika kwenye mabao 24 huku akiwa na nafasi ya kuongeza idadi ya namba zake kozi atacheza mechi ya fainali Jumamosi ambayo mshindani wake Mpole hatacheza. Data ni hizi hapa. Magoli ya NBC Premier League 16, assist 5, magoli ya AFC mawili, no assist. Magoli ya ngao ya jamii 1, no assist. So George ni mfungaji bora wa ligi kuu na Mayele ni mfungaji bora wa msimu wa 2021-2022 kozi amemzidi Mpole kwa namba. Fakti huwa hazijibiwi kwa kelele bali hoja. Duniani kote kuna mfungaji bora wa ligi husika na mfungaji bora wa msimu. Ukibisha meza boga. Once again hongera kwa Mayele na Mpole, na kwako George umewapa kikombe chao cha msimu makolo. Mkinuna natuma barua ya ruhusa ya beni inayoanza leo bila ruhusa yenu. Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mulondo, producer wangu ni Edwin TZA.